Ukisoma Luka 1:26,
Usomye Luka 1:29 na 6, Marayika Gaburiyeli niwe yazanye ubutumwa kwa Mariyamu.
Malaika Gabriel ndio ameleta ujumbe kwa Mariamu, na wewe aliyeleta ujumbe huku
Uwo nyine niwe yazanye ubwo butumwa kwa Mariya, niwe kandi arimo aravuga n'ibyo.
ndiye ambaye anazungumza. Sasa tunamalizia, hebu nisomee Qur'ani 26
Turaheraheza tuvuga ngo soma Korani 26
192
192.
na mpaka 94 inasemaje?
Inasema 192.
Haraka nimalizie andiko moja.
Inasema hivi, na bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
Ehe, na bila shaka ndiyo.
Ameiteremsha haya muhuisha sharia mwaminifu Jibril juu ya moyo wako ili uwe miongoni mwa waonyaji, kwa lugha ya Kiarabu waziwazi.
Ehe, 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 tulia.
Tekereza rero mu musobanuzi, Imana ubwayo
Mwenyezi Mungu anatutoa mashaka sisi Waislamu,
adukuramo amakenga twebwe abayisilamu.
anasema kweli wewe Muhammadi,
Ku by'ukuri wowe Muhammadi,
wewe nimekutia miongoni wao waonyaji.
wewe nagushyize mu bandi bahanuzi,
Sasa wewe unataka tukupe aya gani?
wewe ushaka ngo tuguhe yindi nyandiko ivuga ngo iki wa mugabo?
Mungu ameshashuhudia Muhammadi ni mtume.
Imana yamaze kuvuga ko Muhammadi ari intumwa yayo.
Kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni profesa, njoo utoe andiko ndani ya Qur'ani
Wewe niba uri umwarimu rero, wewe niba uri umuprofeseri, inga utanga inyandiko imwe muri Korani cyangwa muri Bibiliya.
au ndani ya Biblia. Mungu anasema hamjui Muhammad.
Iyo Imana ivuga ko itazi Muhammad, bimwe wigize bya bindi wigize rero uyizane.
Hapa tutaamini. Mungu anasema nini sasa?
Imana ivuga ngo iki?
22:15 Qur'ani.
22:15.
22:15. Hiyo niache. Mhubiri ananiambia hiyo niache ya kumalizia.
Piga hiyo, piga hiyo, hiyo piga, usiache.
Nipige. Soma 22:15.
22:15 inasema, anayedhani ya kwamba Mwenyezi Mungu atamnusuru
Inasemaje? Anayedhani kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru Mtume Muhammad.
Umuntu wese afise mu bwenge bwiwe ko Imana itazofasha intumwa y'Imana Muhammadi
Ehe.
katika dunia na akhera,
Katika
ngaha ku isi no mu ijuru, uyo
basi
ehe.
muntu
basi basi
Eh.
ego
Eh.
na afunge kitanzi
ati uwo muntu nafata umugozi amanike hejuru, hanyuma
kisha achinyoge.
Ehe. Takbir!
Allahu Akbar,
Mungu
Imana iravuga ngo
anasema nawaambia ni nini makafiri?
abwira mwebwe mw'abakafiri,
Kama mnajua mtume sio Muhammad sio mtume wa Mungu,
niba muvuga ngo Muhammad si intumwa y'Imana, mukibaza ngo Imana ntabwo izamufasha na kimwe, yewe utofata umugozi ushyira hejuru yawe, awe hejuru yawe wiyahure.
wala Mungu hatamnusuru. Chukueni kamba, pandisha pale juu, ujinyonge ufe. Ndio inasema takbir.
Allahu Akbar.
Wasema nimalize nisimalizi?
Maliza,
Nimalize nisimalizi?
maliza.
Tunauliza shetani, tunarudia kule. Shetani, nyumba yako wewe iko wapi?
Turabaza ikibazo uti mbese wowe shetani bariya abagabo bazanye inzu yawe uri hehe?
Toka shetani kwa jina la Yesu.
Reka shetani mu izina rya Yesu.
Nyumba yako iko wapi?
Inzu yawe shetani iri hehe?
2:12 Ufunuo. 2:12 Ufunuo.
Inasema wandikira umumarayika w'ishengero i Perugamuti, umumarayika w'ishengero utufise ikoti karisha aravuga ibi ati: ndaza huba, ndaza huba, niho hari umugwa wa Satani.
Inasemaje? Ehe. Ehe. Eh. Ndio. Ehe. Ehe. Shetani.
Mu rusengero ni hehe?
Mu rusengero hajya
Yokire.
Andiko linasema na wewe tunajua uko kanisani
icane
Pale
ndipo pako kiti cha enzi
pale.
cha shetani. Sasa utamkutana pastor, toka kwa jina la Yesu, haleluya!
Kwirukana shetani.
Toka kwa jina la Yesu, haleluya! Unamfukuza mwenye nyumba kwake.
Ushobora kwirukana nyir'inzu mu rwiwe na hehe?
Sasa wirukana
Ukitaka kuingia kimashetani utakimbia.
Ukakwinjira mu by'amashetani hano uriruka.
Kama ni mwanamume, nampa defore mbili.
Niba ari umugabo rero hano ndamuhaye ibintu bibiri, ibyigwa bibiri.
Aje hapa aoneshe andiko Muhammad sio mtume,
Atanga inyandiko yerekane ko Muhammad atari intumwa y'Imana direct.
kisha tuingie kati ya Waislamu na Wakristo, wanani wako na majini na mashetani ndani mwao, mwilini mwao na masomo yao na kanisani.
Hanyuma cyese ikigira kabiri yerekane hagati y'abayisilamu n'abakristu ni bande bagenda n'amashetani bakabana nayo bakigishana nabo mu rusengero.
Hapa utoa Uswahili wa Tanzania, toa
Ibiswahili byo muri Tanzania ngaha byahabye turi mu Kayanza.
hapa, ni maandiko kwenda mbele.
Aha ni inyandiko gukomeza.
Wakristo msipige kelele tu kwa ufanatiki.
Abakristu nimukubita induru mutumvise Byavuzwe.
Mada iko je, Muhammad ni mtume wa kweli?
Ikigwa kiri hano, ese Muhammad ni intumwa y'ukuri?
Kama sio mtume, walete andiko limoja ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani inasema Muhammad sio mtume.
Niba atari intumwa koko, bazana inyandiko imwe yonyine muri Bibiliya cyangwa muri Korowani ivuga ati Muhammad ntabwo ari intumwa y'Imana.
Ndiyo mada ya leo.
Icyo nicyo kigwa cy'uno munsi, nta gukwepa.
Ukaenda kwa majini, ukaenda kwa shetani, hiyo ni kuhangaika kwa mtu ambaye ameshaoga iko baharini,
Ukagenda mu majini, ukagenda kwa shetani, icyo nibwo n'ubwoba bw'umuntu ari mu kiyaga.
kisha
Nimba uri umwarimu rero hano, zana inyandiko
leta andiko linasema Muhammad sio mtume.
ko mvuga ko Muhammad atari intumwa y'Imana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Allahu akbar.
Nama nabivuze n'ejo n'ejo bundi ntukabone ikinogo aho kiri bagifutse akarago ugahita urubura ngo ndarengana, ntibishoboka.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ahabwe icyubahiro.
Ninasema hivi,
Tuvuze ngo
kuna makosa ambayo tumeyaona
hari amakosa mwagiye mubona,
yasirudi.
ayo makosa ntagaruka ayo twagiye tubona.
Kama mhubiri ameenda pembeni,
Nimba umuhanuzi yagiye ku ruhande,
wewe mhubiri mwingine unamnyoosha. Ndio mada hiyo.
We mugenzi we ukamwereka icyo kigo.
Sawa. Kwa hiyo hiyo vitu hatutaki virudie, isionekane kama ni ubishi.
Ibyo bintu rero ntidushaka ko bigaruka, ntitugomba yuko bigaruka nko guharira.
Sawa, karibu tunamkaribisha Mwasonya kwa dakika 20 za ziada ili aweke mambo sawa.
Wakristo, haleluya!
Amen.
Ndugu yangu, usinililie mimi.
Nyaye mwene wacu ntundirire jewe.
Mimi sikukufanya wewe uwe Muislamu.
Sije nagutumye ko mwisilamu zibiririyo.
Na ninaposimika mada hapa huwezi kupita.
Ndenze mvuga ngaha mpagaze ngaha ushobora kurengana.
Anasema eti nitoe andiko linalosema katika Biblia Muhammad sio mtume.
Aravuga Ngo ntange icyandiko muri yakivuga ko Muhammad atari intumwa.
Hivi niwaulize Wakristo na Waislamu.
Reka mbaze abayisilamu n'abakristo.
Mlevi.
Umurezi.
Mlevi huwa anaandikwa mgongoni, huyu ni mlevi.
Mbe imboregwa mu mugongo barandika ko ngo undi muntu n'imboregwa.
Jambazi huwa anaandikwa mgongoni, huyu ni jambazi.
Umusuma barandika ko mu mugongo umuntu n'umusuma.
Mazingira yake, muonekano wake, vitendo vyake, unajua huyu ni mlevi.
Ikiza ikiza kumwerekana, ibikorwa vyiwe, Birekana ko ari imboregwa.
Muhammad ameoa mtoto kwa miaka 6.
Muhammad yarogoye umwana w'imyaka 6.
Muhammad amelogwa.
Muhammad yararozwe.
Muhammad ametenda mambo akafumaniwa, anamwingilia hausi.
Muhammad yafashwe ariko arasambanya umukozi.
Haya yanatuonyesha ni mtume wa uongo.
Ivyo birerekana ko ari intumwa y'ikinyoma.
Kunaje andiko hapo? Kuna kazi nyingi mzee.
Akazi karekare ngaha.
Kuna kazi nyingi hata kulima unaweza ukafanya, sio kuwa mwadhiri.
Ushaka genda kurima tukuzavuga ubutumwa ngaha atabyishoboye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote niliyoongea hapa amekubali, hajakataa.
Ibyo navuze ngaha byose ntiyigeze abihakana, yabyemeye byose.
Nilipomwambia Muhammad alilogwa, hajakataa, Ila anasema na Yesu Petro, rudi nyuma yangu shetani.
Mvuze ko Muhammad yarozwe, ntiyabihakanye. Ngo na Yesu ngo na Petro, Genda inyuma yanjye Satani.
Sasa ungeeleza kusudio la Petro kuambiwa hivyo kwa kitu gani?
Wari kwerekana igituma Yesu yabwiye Petero ngo here inyuma yanjye Satani.
Andiko hilo hilo aliyotoa,
Uwo murongo nyene yatanze, Hera ku 21 tumukosore.
anza 21. Unaleta uongo hapa, wanaume hatujala.
Urabona ngaha ibinyoma ngaha abagabo ngaha.
Soma.
Soma.
Amesoma kitabu cha Luka
Amesema nini mwanangu?
Fungue mapema.
4 akaanzia mstari
16 21,
16.
21. Mathayo.
Mathayo.
Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Subiri. Soma Mathayo 16:21 ndugu yangu.
21 nakuja.
Mathayo 16.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya, imenipasa kwenda Yerusalemu kwa makuu wa makuhani, kwa wazee
16:21 inakuja.
Inasema
16:21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake
Ngo guhera ico gihe Yesu atangura kubwira abigishwa biwe ngo birakwiye ko nje Yerusalemu nkazogera nkagirirwa nabi
kwenda Yerusalemu mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na kuuawa na siku ya tatu
imbere y'abaherezi n'ukuntu kumanikwa pole pole n'ugukubitwa n'ukubambwa kumanikwa
na siku ya tatu kufufuka.
Ngo ku munsi ugira gatatu hazuka.
Petro akamchukua akaanza kumkemea
Petro atangura guhakana
akisema, hasha
Petero aravyanga avuga ngo oya, ngo mwami, Ivyo ntivyokubako.
Bwana, haya yatakupata. Ndipo Yesu akageuka akamwambia Petro,
Yesu nawe yagiye aramubwira Petero, Herera inyuma yanjye Satani.
nenda nyuma yangu shetani.
Bwana Yesu asifiwe.
Shetani hapa ambao wanakubali Waislamu Yesu alikufa msalabani, mikono juu.
Reka tuma shetani ngaha nka Petero. Abemera ko Yesu yapfuye, Yesu yapfuye akaja ku musaraba, amaboko hejuru. Abakristo.
Ah, sio Wakristo, sio Wakristo.
Shusha.
Nataka tuone mashetani hapa. Ukikataa kifo cha Yesu wewe ni shetani. Waislamu na wauliza, sio Wakristo.
Umviriza, tubaje abayisilamu gusa, nta mukristo tubajije. Uhakanye ko Yesu atapfuye ngo azuke, nawe uri satani. Reka tubabaze rero ubunyene.
Ukikataa kifo cha Yesu wewe shetani.
Niwe bihakana uca witwa satani nawe.
Waislamu wanaokubali Yesu alikufa msalabani, mikono juu.
Abayisilamu bemera ko Yesu yapfuye akazuka, amaboko hejuru.
Si hawa hapa mashetani hapa.
Amashetani muyabona rero.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro ameitwa shetani kwa sababu alipinga kifo cha Yesu.
Petero yise satani ko yapinze urupfu rwa Yesu.
Akasema Yesu alibebwa na shetani.
Acavuga ngo Yesu yatwawe na satani.
Mbona ukumaliza andiko?
Mbega utamaze icyandiko?
Ukimaliza andiko, andiko linasema mstari wa 10, Mathayo 4:10.
Umaze icyandiko, icyandiko kiravuga Matayo 4:10.
Mathayo 4:10 nasema, ndipo Yesu alipomwambia Shetani,
Aha, Yesu akiyabwira Satani ngo mva imbere yanjye Satani, ngo kubera ko
nenda zako, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake.
handitse ngo wunamire Imana yonyene, ngo kandi usenge Imana yonyene.
Haleluya!
Amen.
Shetani ametimuliwa na Yesu.
Satani yakubiswe na Yesu ariruka.
Muhammad kafanyiwa operation mara 4 imeshindikana.
Muhamadi yasatuwe ngo inshuro zine byanze kwivamwo, acamugira umwisilamu.
Matokeo yake akamsilimisha akawa Muislamu. Wewe umeazima kitabu ukasema haujatutajia.
We yatiye igitabo hariya ngo tukimuhe, twakimuhaye.
Waislamu waangalieni walimu wenu hao.
Uwayisilamu bari bari mu banyu hajya.
Walisema nimesoma kitabu, akasema tuwape kitabu chetu.
Twasomye igitabo baho twabeshe ngo tukibahe.
Tulisoma kitabu chao,
Wamesoma?
Bagisomye, bagisomye.
Wamesoma? Sasa soma cha kwao.
Soma ikiwabo rero.
tunasoma cha kwao.
Soma cha kwao. Kichwa.
Riwaya ya Abu Huraira,
Ati umviriza, soma.
Uwae. Soma.
riwaya ya Abu Huraira
Ati inuza ya Abu Huraira, ingingo ya Abu Huraira
inaweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad alikuwa na shetani, alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa.
irashira neza ku mugaragaro y'imvugo yemeze ko Muhammad yavukanye Satani. Yaravye shetani muri we kuva akivuka, yavukanye nayo.
Aya, hiki ni kitabu chao.
Iki ni igitabo twakuye haji iwabo, ikiwacu baragifite hariya, ntibaragisoma.
Cha kwetu wanacho kule. Hawajasoma. Yesu anasema hivi katika Mathayo 11:28.
Yesu aravuga ngo Matayo 14:28, 11:28, ngo nimuze mwese iwanje mwese muremerewe n'imizigo, kandi ndabaruhurira.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Si kutoka Tanzania bure, nimekuja kumhubiri Mkristo hapa.
Sinavuye Tanzania nje kubesha.
Sasa huyu shetani huyu, kama Muhammad alimsilimisha akawa naye msikitini,
Ubu rero uyu shetani uyu Muhammad amaze kumwinjiza idini akinjira mu musigiti.
huwa anafanya kazi gani msikitini?
Haya mu musigiti shetani urakora iki hariya mu musigiti?
Kwanza anza kitabu kinaitwa Al-Lulu Al-Marjan, ukurasa wa 96.
Alulu Almarjani.
Anza hadithi hiyo,
Umviriza hadisi.
Hadithi ya 338.
hadithi namba 96.
Amesimulia Abu Huraira, Mtume alisema, mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini,
Abu Huraira yaravuze ngo Muhammad yaravuze ati mwe muri yavuka, umviriza kidogo kidogo, umwe muri mwebwe mwa Bayisilamu mwabona yarikangura avuye mu itiro,
basi atawaze na apandishe maji puani, apige mara tatu,
nuko rero ngo yikanguye mu gitondo azotawaze mu mazi, urashiramo amazi gatatu acayakuramwo,
Aya simpeze. Ndaza kuyikuzanira. Akakabike kaca kanjena.
kwa sababu shetani alilala ndani ya tundu ya
kubera ko
Aya amufu.
pua lake.
Satani yaba yaraye mu mazuru iwanyu.
Unaona kazi anayofanya shetani?
Urabona ingorane ngaha Satani acaza akora.
Yaani yule pale akilala,
Umva, Satani amaze kuryama
shetani anaingia kwenye tundu za pua analala.
atagenda akiyegeranya mu mazuru iwabo.
Alafu akiamka anamtoa kwa maji.
Babyutse mu gitondo bagashashira amazi mu zuru, bukeye baryama akagaruka.
Akilala tena anarudi. Yaani pua zenu ndio godoro la shetani.
Ni ukuvuga amazuru yanyu niyo matera ya Satani.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Twende kitabu cha Mkweli Mwaminifu ukurasa wa 42.
Tugeze mu kweli mwaminifu
Angalia kazi nyingine.
Ukurasa wa 42,
mu musigiti.
Angalia kazi nyingine shetani anaoifanya.
hadithi ya 74.
Ikindi gikorwa Satani akora mu musigiti, hariya mu musigiti kanisa, umviriza,
Yaani kule kanisani amesema hapa alikuwa anahubiri Injili. Subiri wewe. Alikuwa anahubiri Injili hapa.
aha yariko avuga ubutumwa bwiza atavyazi,
Anasema mchungaji anasema toka shetani.
ngo umwungere, ngo umupasiteri ngo sohoka mu izina rya Yesu,
Kumbe shetani wanatoka msikitini anakuja kutuvuruga kanisani.
kuko avuye mu musigiti twaca tumwirukana mu musigiti mu rusengero, tumwirukana agasaba mu musigiti.
Sisi tunamfukuza anarudi. Tukimfukuza anarudi msikitini. Anafanya kazi gani?
Atakora iki mu musigiti?
Kitabu cha Mkweli Mwaminifu.
Anasemaje?
Anamuitia mmoja wenu shetani
Ngo umwe muri mwebwe mwicaye ngaho Satani aramuzira
N'agakanye. Ikanye.
katika sala, basi anakuwa.
aramugendera ari mw'isi, ari mu musigiti yubamye,
Aniyo nsigaranye yonyine.
Hebu msomaji, usiende haraka haraka sana. Huyu mtafsiri anasoma tafsiri.
anafanya nini?
Soma.
Naam, 74.
Anamwijia mmoja wenu shetani
Abagabo umwe wese ngo Satani aramugendera ari mu isengesho ryiwe, acatangura kumuvoma wapi?
katika sala, basi anampuliza katika
Hehe
matako yake.
mu matako yiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuambia hivi, Muhammad bin Abdallah bin Abdul Muttalib
Nababwiye Muhammad mwene Abdallah mwene Abdul Mutwalibe,
huyu ni nabii wa uongo,
uyu ni intumwa y'ikinyoma, umuvugishwa w'ikinyoma, ariko ni intumwa, ariko y'ikinyoma, y'ikinyoma.
lakini ni nabii, lakini ni mtume wa uongo. Nikakwambia hivi, mlevi haandikwi mgongoni.
Nababwiye imborerwa mu mugongo ntibandika ngo ni imborerwa.
Unajuaje kwamba ni mlevi?
Utubwirwa n'icyo ari imborerwa ni ibikorwa vyiwe, ingene aboneka mu kibano, ivyo akora, ucumuteye umuntu n'imborerwa.
Miondoko yake, muonekano wake, mazingira yake anayoyafanya, unajua huyu ni mlevi. Muhammad ni nabii wa uongo kwa sababu kwanza alilogwa na umekiri.
Muhammad ni intumwa y'ikinyoma kubera ko ubwa mbere yarozwe, wavyemeye.
Soma kitabu cha Ulimwengu wa Majini hapo, kinaandikwa na Waislamu.
Ulimwengu wa majini.
Ulimwengu wa Majini, nilikuwekea alama hapo na wewe.
Ukurasa
Ukurasa wa 25.
45.
Ukurasa wa 25, ulimwengu wa majini, maandiko yanakuja.
Somaji wangu
Inasemaje mwanangu?
inasema hivi, hatuwezi kupinga swala la uchawi
Asante shaka kuhakana ibijanye n'uburozi.
kwa sababu hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilogwa na mkewe Aisha, akasema hivi, mume wangu Muhammad alilogwa, kuna nyakati uchanganikiwa akiitaita ovyo.
Ngo na Muhammad nawe ni intumwa yacu ngo yararozwe. Kandi umugore wa Aisha aravuga ngo umugabo wanje Muhammad yararozwe, ikindi gihe akaza aravangirwa. Asema Lulu wal Marjani
Soma hiyo kula.
Alulu Almarjani,
ukurasa wa 822.
Alulu Almarjani, ukurasa wa 800.
Somaji huyu makini, tushakwambia unaweka alama hivyo vitabu.
22. 822
Bila wasiwasi mwalimu, hadithi inakuja.
inakuja 22.
822, 822 inakuja.
Changamka mwanangu,
Unaleta uongo.
Hadithi ya Aisha amesema mtume wa Allah
hiyo hiyo. Aisha umugore wa Muhammad yaravuze ngo intumwa y'Imana umugabo wanje yari yararozwe,
alirogwa mpaka akawa anaona kama
mu gihe kimwe akaza arabona
anawaingilia wake zake,
ngo ariko arangura amabanga y'abubatsi n'abagore, kandi atari byo yibereye nk'ahandi hantu.
hali ya kuwa hawaingilii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wewe una rekodi video, unaacha video peke yake wakati sisi tunatembea wakati mwingine.
Uriko urakamera uragira.
Ni hivi, Muhammad alilogwa na Aisha anasema alimwingilia nywele zake zikang'oka.
Muhammad yararozwe, Aisha aravuga ngo icyo gihe ngo yaranguye amabanga nawe ngo gushikaho umushatsi upfuka uramuva ku mutwe.
Muhammad alikuwa na matatizo makubwa.
Muhammad yasize ingorane zikomeye cyane.
Bado kuna tukio alilofanya baada ya kumwoa mtoto wa miaka 6,
Igihe amaze kurongora umwana imyaka 6 ibindi bikorwa yakoze,
akafumaniwa kana anamwingilia hosigeli, akaona haya yote hayatoshi, akaamua kuchukua mtoto, yani mke wa mwanaye wa kufikia.
agafatwa ariko arasambanya umukozi, ibi byose abonye ko bidakwiye, acafata umwana,
33, 37 Quran surati Al-Ahzab.
acafata umugore w'umuhungu we w'umurerano, aramumwaka, aramutwara amugira umugore wiwe.
Wewe hapo huwezi kuweka mada, mimi niko hapa, niko macho.
Aha nta kintu uzoshira ngaha, je ni ngaha.
Huwezi kuweka mada, niko macho hapa.
37 mwalimu,
Soma
Yarongoye umukazana.
Kapora
37
sura ya ngapi? 33, 37.
33, 37
Suratul Ahzab
inakuja.
inasemaje?
33, 37 inakuja. Maandiko yanasema
Aravuga ngo iki?
Somaji niangusha sana.
Changamka mwanangu.
na wakumbushe ulipowaambia yule ambaye Mwenyezi Mungu umemneemesha kwa kumwafikia Uislamu, na wewe ukamneemesha kwa kumpa ungwana, naye ni Bwana Zaid bin Haritha. Ulipomwambia shikamana na mkeo umche Mwenyezi Mungu simwache, naye na ukaficha katika nafsi yako aliyotoka Mwenyezi Mungu kuyatoa, nayo ni kuwa Mwenyezi Mungu amekuamurisha umuoe wewe huyo mkewe atakapomwacha.
Alitaka atakapomwacha. Unaona, huyu ni mkwewe.
Uyu yari umukazana wiwe.
Huyu ni mkwewe. Subiri, ni mkwewe.
Rindira.
Muhammad kapola mke wa mwanaye.
Muhammad afashe umuhungu wiwe.
Unasema maliza lini wakati kashapola mke?
Muhammad afashe umuhungu wiwe amutwaye
Muhammad kapola mke wa mwanaye.
Muhammad yafashe umukazana wiwe amwatsa umugabo wiwe aramutwara nawe amugira umugore.
Kaweka fitina mpaka Bin Zainab kaachana na bwana Haritha.
Zainab acavana n'umuhungu wa Muhammad ashaja kurongorwa kwa Muhammad.
Angalia ile meza inavyohangaika kule.
Raba hari imeze ngere bagize ingorane hariya.
Eti nakwambia maliza.
Kamera nadushira zadushire hariya.
Andiko linasema iondokane itikadi ya kusema mtoto wa kumzaa
Icyandiko cyatubwira biraboneka ko cyagihe yamubyara.
si sawa na kuzaliwa.
Ico ngo ntiyamuvyaye.
Sasa hiyo inasaidia nini?
Ivyo bifasha iki?
Kapola mtoto wa mwanaye, yani mkweo.
Yafashe umukazana wiwe aratwara.
Hii Inna lillahi. Sasa turudi katika masuala ya utume wa Muhammad.
Dusubire mu butumwa bwa Muhammad.
Twende kitabu cha wakeze mtume wakubwa na wale Waislamu na Wakristo.
Abayisilamu bari banyu bari ngaha.
Walimu wenu wale Waislamu alifikia wakati kaishiwa na maneno hapa, akaanza kunishambulia mimi mwenyewe, badala apeleke mada.
Yageze ngaha amajambo arahera. Atakuja kuvuga umuntu runaka. Igishigwa kiramunanira.
Ndio maana nikakwambia usinililie mimi, jililie wewe na Uislamu wako.
Nicyo gituma nabwiye ntusubire kurira undaba. Wewe niwirire n'ubwo wisilamu bwawe wagiye kujamwo.
Uislamu ni mzigo.
Ubwo wisilamu